MFANYABIASHARA WA HOTELI anaruhusiwa kuuza chakula wakati wa mchana wa Ramadhani hata kama ni take away?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, Muislamu mtakie kwanza aheshimu mwezi wa Ramadhani, ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, Muislamu yeye asiwe chance ya kusaidia watu kumasi Mungu. Simeelewa vizuri? Ramadhani mchana unauza chakula wewe ili umsaidie watu apate fursa ya kumasi Mungu, hasa Waislamu, hata ambaye sio Muislamu. Ulama wamekhtalifiana. Neno hili sijui kama Kiswahili yangu haijakaa vizuri, naomba utanisaidia inshallah. Ulama wamekhtalifiana kitu moja, mtu hal al-kafir mukhatab bifuru' ash-sharia am bi usuliha faqat?
Ndio.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kafiri, atamadhibu kafiri kila sala ambaye mingi yeye hajasali ataadhibiwa kule kwa ajili Allah atamadhibu kwa ajili hajafunga, hajasali, hajahaji, atamadhibu.
Ndio. Ndio.
Au Allah atamadhibu kwa jumla, maana yake kafiri kafiri tu. Si mara vizuri hapa.
Ndio.
Hii ulama wamekhtalifiana. Mbona vizuri?
Nimekuelewa hapo.
Yani hal al-kafir Allah yu'adhibuhu yawm al-qiyama للصلاة التي تركها والزكاة التي لم يخرجها والصوم الذي لم يصومه والحج الذي لم يذهب إليه، هل يخاطب هو أو يعاقب على فروع الشريعة واحدة تلو الأخرى أم هو مخاطب بأصول الشريعة بالعموم فقط؟ ما وزور أبو شيخ.
Ndio.
علماء wanasema yani hii acha nifahamishe watu, yani Allah siku kiyama mtu alikuwa sio Muislamu, sema wewe ulitamka shahada vizuri, umeasi Mola wako motoni, au atangie motoni mwambie hii adhabu ya kwa ajili kwa husali, hii adhabu kwa ajili ya wewe hufungi, huu ulikuwa wewe unazini, wewe hujaenda kuhiji, wewe ulikuwa unadhulumu watu.
Ndio. Mambo. Ulikuwa ufungi. Hujaenda kuhiji.
Yani atakula adhabu moja moja au ni ukafiri wake mara moja unaadhibiwa? Mkhtalafiana ulama, lakini kauli rajih, mimi nakubali kauli Imam Nawawi ambaye anasema kauli na nguvu na itaadhibiwa na moja moja.
Moja moja.
Ushahidi Sheikh Mrisho, samahani kidogo, lakini nitoka katika mada, lakini toa faida. Allah anasema katika Qur'an, wanauliza malaika wanamuuliza hao makafiri, masalakum fi saqar, kitu gani watu kwa motoni, kitu gani mkuleteni moto wa saqar?
Ndio.
Qalu lam nakum minal musallin, wa sisi hatusali.
Ndio. Watajibu.
Watajibu sisi alikuwa
Hatusali.
walam nakun nut'imu miskin, kwa maskini hatumbi chakula, msaidii, hatusaidii maskini.
Hatusaidii masikini.
Wa kunna nakhudhu al-khaym, tunaongea dini ovyo tu. Sasa hao kitu gani inaonyesha wakafiri hao? Aya mwisho, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, kwa sisi tunakadhibisha, tunakataa, tunakanusha hakuna siku ya kiyama ambayo watu wanapata kila mmoja watalipwa.
Watalipwa.
Ilikuwa tunakadhibisha, tunakataa. Maana hao walikuwa ni
Wasio Waislamu wa makafiri.
sio Waislamu hao. Sasa ulikuwa Allah anamadhibu nini? Mwingie sakal kwa nini? Ilikuwa hawasali na hawamsaidii maskini.
Hawasali.
Sio vizuri?
Yep, naam.
Hata mtu kafiri kwa kauli hii, kama anakuomba chakula hoteli huwezi kumuzia. Maana yeye somo kwake ni wajibu. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Na sala kwake ni wajibu. Kama hajatekeleza, sio wewe unamsaidia.
Ndio. Kwa hiyo unasaidia maasi.
Unasaidia. Sasa Muislamu unamsaidia afanye dhambi, na kafiri unamsaidia na yeye aende kwa maasi Mola wake.
Mungu.
Isipokuwa kama hoteli yuko sehemu ya watu usafiri, njia panda, mfano hapa njia kwenda Iringa au Dodoma, yuko mbele kule Msamvu, sawa, watu wanapita na msafiri anasimama kula, hakuna shida.
Msamvu hapo.
Msafiri somo kwake ruksa, anaweza kula. Lakini Muislamu yuko ndani ya kijiji wake, anafungua hoteli mchana Ramadhani, anauza chakula, sio sahihi. Hii ni haramu, haifai. Kwa nini? Yeye anasaidia watu hawamaasi Mola wao. Yani anamba nyepesi watu asifunge, watu hawaasi Mola, na yeye anamsaidia. Wakati Mungu Qur'an anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa, taki watu wasaidiane kwa Fanya wema, wala taawanu ala ithmi wal udwan, usaidiane kwa ajili dhambi na kumaasi Mungu.
Wema, naam.
Hii Allah amekataza subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Lakini kama mtu anauza chakula kwa ajili watu wanachukua take away, na anajua watu fulani fulani hao wanakula baadaye, watu wafanya kazi, familia yuko mbali, au mtu anachukua kwake nyumbani anataka kufuturu yeye mke wake, unamjua mtu fulani huyu Muislamu anafunga, muuzie take away, hana shida.
Jioni, naam.
Sio maana vizuri. Lakini mimi nasema hapa haifai. Unafungua hoteli unaweka chakula mchana Ramadhani, labda saa 11 12 unafungua ile watu afuturu kwako baada ya adhana, haina shida.
Mchana wa Ramadhani.
Kuchukua take away kama wewe unajua anakula
Huyu mfungaji atakula baadaye kwa ajili ya kufuturu.
hii. Alafu kitu kingine, mtu kama mtu anauza duka
Ndio. Duka la bidhaa hizi.
ya bidhaa, kaja mtu akununua mkate, utamuuzia mchana Ramadhani? Naam, muuzie. Kwa nini? Liana mkate sio kitu inaliwa hapa hapa. Inawezekana mtu anachukua anakula baadaye. Wala usifuatefate watu, usifuatilie watu. Na huyu Muislamu mtu amenunua mkate, sawa, manake mkate sio kama ice cream. Sio vizuri?
Kwa kuna tofauti baina ya na mkate, lakini pia kuna tofauti baina ya hoteli na duka.
Ice cream na mkate. Naam, asante. Sio ice cream na mkate tofauti. Kawaida ice cream ushatoka katika friji, maana yake nini?
Iliwe.
Hapo hapo. Mkate.
Hauliwi hapo hapo.
Sasa usiuze ice cream cha Ramadhani, lakini mkate uza.
Sawa sawa.
Watu wananunua ile sio nani, fasulia au tuna katika ile kopo, muuzie kitu nyanya, maana mtu anaenda kutengeneza baadaye, sio kitu mtu anakula hapo hapo.
Hapo hapo.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.